Jeshi la Marekani mapema hii leo limerejesha tena vizuizi dhidi ya bandari za Iran kufuatia mashambulizi ya Teherani dhidi ya meli zilizokuwa zikijaribu kupita katika mlango bahari wa Hormuz. Moja ya meli zilizodaiwa na UAE kushambuliwa na makombora ya Irani mnamo Julai 14 mwaka 2026 kupitia katika mlango bahari wa Hormuz. Hatua hiyo imesababisha mashambulizi mapya dhidi ya mataifa yanayohifadhi vikosi vya Marekani, huku mashambulizi ya muda yaliyolenga kumaliza vita yakiendelea kuvunjika kila uchwao. Wakati hayo yakijiri, kamandi kuu ya Marekani CENTCOM, yaani United States Central Command, imesema jeshi la Marekani imefanya wimbi jingine la mashambulizi kabla kurejesha vizuizi hivyo. CENTCOM imeongeza kuwa mashambulizi hayo yalilenga kudhoofisha uwezo wa Irani unaotumika kushambulia meli za kibiashara katika mlango wa bahari wa Hormuz, ambapo mara kwa mara Iran imekuwa ikitekeleza mashambulizi dhidi ya meli za kiraia. Wakati huo huo, kupitia mahojiano na shirika la habari la serikali ya Iran, naibu waziri wa mambo ya nje wa nchi hiyo anayeshughulikia masuala ya sheria na kimataifa, Kazem Gharibabadi, amesema Marekani ilikuwa ikijaribu kuzuia Teherani kutekeleza kile alichokiita mamlaka kamili juu ya mlango bahari wa Hormuz. Wakati jeshi la Marekani ikifanya mashambulizi hayo baada ya mazungumzo ya kusitisha mapigano kula mbawa, nalo jeshi la Irani limejibu mashambulizi hayo kwa kuzindua mashambulizi mapya yanayolenga kambi za Marekani zilizopo Jordan, huku awamu hii ya nne ya operesheni yake iliyokwenda kwa jina la Sakhid likilenga tena maeneo ya Marekani katika Mashariki ya Kati. Vikosi vya jeshi vya Jordan vimetangaza kuwa vimeharibu makombora matatu ya Irani baada ya jeshi la Irani kudai kushambulia kambi zilizotumiwa na jeshi la Marekani nchini humo. Kulingana na taarifa iliyotangazwa na televisheni ya taifa ya Iran IRIB, ndege zisizo na rubani zenye vilipuzi zilishambulia kambi ya anga ya Jordan ya Al Azraq kwa mara ya pili, zikilenga ndege za kivita za F-18, mahali pa kuhifadhia vyombo vya angani vya jeshi. Baadaye Jordan imetangaza kwamba imezuia makombora matatu ya balistiki ya Irani yaliyorushwa kuelekea eneo lake. Siku ya nne ya mashambulizi ya anga ya Marekani dhidi ya Iran imeanza huku Iran ikilipiza kisasi kwa kulenga maeneo ya kijeshi ya Marekani huko Kuwait, Bahrain na Jordan. Kikosi cha walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu IRGC kimethibitisha kwamba mlango bahari wa Hormuz utaendelea kufungwa hadi mwisho wa uchokozi wa Marekani. Hata hivyo, Donald Trump amewaambia waandishi wa habari katika ikulu ya White House kwamba makubaliano ya Irani bado yanawezekana, ila Irani ilishutumu Marekani kwa kuvunja mkataba wa makubaliano uliolenga kukomesha vita, akisema kwamba uamuzi huo kurejesha kizuizi cha bandari za Irani ulikuwa ni ukiukwaji wa ahadi zake. Mimi ni Atanas Kapina na hizi ni ripoti za Bwigane TV kuhusiana na Mashariki ya Kati.